Katika operesheni hii tumeanza kabisa na kuhakikisha kwamba tunadhibiti ama kukamata madeni ya serikali kwenye magari ambayo yaliandikiwa faini za tozo la papo kwa papo, lakini yamekaidi kulipa faini hizo. Kwa hiyo utaona hapa tulipo ni kituo maalum cha ukamataji wa haya madeni kinaitwa maarufu kama Sabasaba. Eneo hili la Sabasaba ndio eneo maalum ambalo tumelitenga kwa ajili ya kudhibiti magari ambayo yanadaiwa kwa kuweka mashine hii inayoonekana mahali hapa. Lakini pia tulikuwa tunajaribu kuwajengea uwezo vijana wetu ambao watakuwa wanashiriki katika kuyasoma magari ambayo yanakamatwa na hii mashine moja kwa moja kwenye kompyuta yetu. Kwa ile kompyuta pale inasoma magari yanayodaiwa tu kwa kuonyesha alama maalumu ambazo zinamwashiria pale anapokuwa amekaa, kisha yeye anapeleka ujumbe kwa askari wanaokuwa mbele ama nyuma kule ambako kamera imetazama. Kwa hiyo akisha kupeleka ujumbe kwamba gari namba fulani kwenye kompyuta linaonyesha linadaiwa, moja kwa moja yule anayepewa taarifa anakamata lile gari linalokuwa limeonekana linadaiwa. Na uzuri wa mashine hizi ni mashine ambazo tumepewa na jeshi letu zuri kabisa, jeshi la polisi kupitia kikosi chake cha usalama barabarani, kuhakikisha kwamba haya magari yanayodaiwa yanaonekana moja kwa moja kwenye mfumo mpaka kiasi ambacho gari linakuwa linadaiwa. Kwa hiyo inakuwa inamrahisishia askari na pia inamjengea uwezo na morali ya kazi kwamba moja kwa moja najua gari fulani limepita linadaiwa kiasi fulani. Lakini tumesema kwamba si magari tutakayoangalia, vile vile tutakagua madeni kwenye leseni zote za madereva. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba madereva wa magari wanaoendesha vyombo vya moto watembee na leseni zao halisi, kwa sababu sasa hivi tuko katika zoezi zima la operation kama unavyoona Iringa na Mufindi. Leo tuko pamoja Mufindi, kesho Mufindi tutakuwa pamoja Iringa, kisha tutakuwa Kilolo. Tunataka ukaguzi wa leseni hai pamoja na zile barua za uhakiki ili tuweze kuyatafuta madeni ya serikali kwenye zile leseni. Pia tuhakiki zile leseni, je, madereva wetu wanatembea na leseni stahiki?
Magari yote yenye madeni yanatakiwa yalipe madeni yao, na mimi kama mkuu wa polisi wa wilaya nitahakikisha kwamba kilipo chombo hiki na mimi nafuatilia, kwa maana kwamba madeni yalipwe yanayotakiwa kulipwa. Kwa hiyo tuko na vijana wetu ambao tunafuatilia, na sisi kazi yetu ni kufuatilia kwamba yanalipwa na wapo kazini muda unaotakiwa.
Lakini hapa katika operesheni hii tumekutana na hili gari muda mfupi tu limeshindwa kupandisha hichi kilima maarufu, eneo hili linaitwa Majinja. Nadhani kihistoria limeitwa hivyo kutokana na matukio yaliyojitokeza ya ajali zilizosababisha basi la Majinja. Kwa hiyo eneo hili limekuwa maarufu kama Majinja. Kwa hiyo eneo hili niseme tu kwamba eneo hili lina mteremko mkali, lakini kilima pia ni kikali. Ni waase tu madereva wanaotumia barabara hii, barabara kuu ya Iringa Njombe mpaka Mbeya, kwamba wanapofika maeneo kama haya wakague magari yao kuhakikisha kwamba ni mazima, mifumo ya breki, ili kuweka usalama zaidi kwa watumiaji wengine wa barabara. Gari kama hili unaona limekata saba, ni gari ambalo lilikuwa linapandisha kilima lakini limeshindwa kupandisha kilima, na matokeo yake basi kama asingetumia busara kukata namna hii, ina maana lingeendelea kuseleleka mpaka lingeenda kukumba magari mengine yaliyokuwa yanakuja. Lakini vile vile tuwatake madereva kutembea na kifaa cha namna hii pindi anapopata breakdown yote barabarani haweke, badala ya kutumia majani. Utakuta wanaweka majani ya kutosha barabarani, akishaondoka anaacha majani ambayo ni hatari zaidi kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo ni waase wote kuwa na kifaa cha namna hii waweze kutumia kwa ajili ya kuwaashiria madereva wanaokuja nyuma yao kwamba wamepata hitilafu kwenye gari lao au changamoto yoyote. Hakiki wa leseni za madereva. Kwa leo katika ile eneo la Nyigo, mimi RTO wa Iringa na RTO wa Njombe tumekubaliana kuhakikisha kwamba madereva wote tunawakagua leseni. Lakini tumekuja na kipima ulevi. Na kipima ulevi hiki tunakitumia kama random check. Hapa leo tumeazimia tutapima madereva ulevi. Lakini pia eneo hili tutahakikisha kabisa kwamba tunakamata mwendo kasi, tunao speed radar. Lakini eneo hili tutahakikisha kwamba tunakagua pia magari mengine ambayo tunahisi yanaenda ndivyo sivyo, kwa mfano overtake hatarishi.
Na tumejiweka kimkakati. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Iringa nazungumzia hayo, nimkaribishe mwenzangu kutoka upande wa Njombe pia aongezee yale ambayo tumekusudia kuyafanya siku ya leo.
Tumeungana na wenzetu mkoa wa Iringa kwa ajili ya kufanya joint operation. Lakini lengo la operation hii ni kuhakikisha kama barabara yetu kuanzia mkoa wa Njombe mpaka mkoa wa Iringa inakuwa salama, kwamba hatutaki ajali katika hii mikoa miwili, ajali za uzembe wa madereva. Kwa maana hiyo basi tuko hapa kwa ajili ya kudhibiti makosa hatarishi. Na makosa hayo ni makosa ya mwendo kasi, kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari, makosa ya ulevi. Hayo ni makosa hatarishi ambayo ndiyo huwa ni visababishi vikubwa vya ajali. Kwa hiyo madereva tunawatumia salamu kwamba kuanzia siku hii ya leo watatukuta tuko barabarani tukifanya operesheni hiyo. Kwa hiyo yule dereva ambaye alikuwa anahisi kwamba huu ni muda wa kunywa pombe kwa ajili ya kujiandaa kusherehekea sikukuu za mwaka mpya, aache kunywa pombe, aendeshe gari akiwa yuko vizuri.